Bwana, mambo vipi marafiki? Ni furaha yetu kuungana nanyi katika mara nyingine tena, wiki nyingine tena, siku ya leo, na tunafurahi sana kwa feedback ambayo mnatupatia, na hii inatupa nguvu sana sisi kuendelea kuwapatia madini zaidi, kuendelea kusanuana. Kama kawaida, niko hapa Mr. Gold nikija kuwaletea fursa mbalimbali na faida ambazo unaweza kunufaika nazo kama ukija Taiwan. Sasa leo nipo na ndugu yangu, na kumbuka baada ya wiki iliyopita kuzungumza kuhusu MOE scholarship, ndugu yangu alikuwa na mshawasha sana wa kutaka kuapply MOE scholarship. Anasema bwana, mimi nitaendelea. Nadhani sasa utabadilika kutoka kuwa Badman kwenda Dr. Badman.
Ya, kwa kweli maana matumaini mpaka sasa hivi ni makubwa, na naamini ipo siku ndoto zangu ambazo nilizokuwa nazitarajia kipindi nakuja huku za kusoma zitafika kikomo kupitia hizi aina mbalimbali za scholarship. Na naamini kupitia MOE ambayo nimeisikia na nimeielewa vizuri ukiachana na ICDF, hakika itaninufaisha sana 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 sana, na nitaipambania sana ikifika baadaye kwenye kuapply.
Sasa Dr. Badman, mimi naomba usifanye maamuzi kwanza, subiri tumalize vyote ili tulifungue ili kapu lote, alafu sasa ndo ufanye maamuzi, kwa sababu kama title yetu leo unavyosema, leo tunafungua kitu kingine ambacho ni MOFA scholarship. Sasa najua labda kuna vitu bado haujavifahamu kuhusu scholarship hii, huenda ukifahamu utasema MOE kaa pembeni kwanza, tunadili na MOFA.
Usiniambie sasa hivi tena niweke mahindi yangu au ubongo wangu kusikiza kitu kingine kipya. Maana mpaka sasa hivi furaha niliyokuwa nayo na matumaini ambayo nayafikiria kwenye kichwa changu ni makubwa sana. Naamini kupitia haya malisho ambayo nayapata kupitia ndugu yangu Mr. Gold, naamini ipo siku ndoto zangu zitafika kikomo na nitaamini kwamba hivi vitu ni the way mtu anavyoamua kuja kukuelewesha na kukuelimisha kwamba unatakiwa upitie hivi na hivi. Maana kuna muda unaweza kukaa unawaza vitu gani vya kufanya au namna gani nifanye ili nifike sehemu fulani, unashindwa. Lakini kupitia hivi vipindi mimi naamini mimi na ndugu watazamaji mtapata vitu vingi sana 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 ambavyo vitakuja kuwasaidia hapo baadaye.
Sasa daktari, mi nafikiri ingawa MOFA scholarship labda haufahamu zaidi, lakini nafikiri huenda labda ushawahi kuisikia kuhusu MOFA scholarship. Sasa kabla sijaendelea na kuzungumza na marafiki zetu kuhusu scholarship hii nzuri sana siku ya leo, ningependa kufahamu kutoka kwako nini unafahamu kuhusu MOFA scholarship?
Mimi kupitia maelezo kutoka kwa marafiki zangu ambao nimewahi kukutana nao na wengine nimewahi kuishi nao, wanaambia MOFA scholarship kwa nchi ambayo niliyotoka Tanzania, na naamini nchi tuliyotoka Tanzania ni ngumu sana, yani haiwezekani kupata kwa sababu hatuna mahusiano yale stahiki au mahusiano kabisa yale yenyewe ya mahusiano ya kinchi na nchi kati ya Tanzania na Taiwan.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naweza kusema kwamba ni ngumu kwa Tanzania kupata hii kitu. Sasa sijajua wewe unakuja na kitu gani kipya kuniambia kwamba hiki kitu kinawezekana au la.
So hii ndo sababu ya wewe mawazo yako kuwa kwa MOE na ACDF peke yake?
Ndiyo kabisa.
Sasa hivi unaweza kuamini kama nikwambia Mtanzania anayo nafasi ya kupata MOFA scholarship?
Usiniambie kwa sababu yani mpaka sasa hivi itabidi sasa leo nibadilishe sikio. Kama nilikuwa nakusikiliza kwa sikio moja, leo nitakuwazima masikio yangu yote mawili ili nikusikilize kwa makini.
Ndio. Sasa naomba nipe masikio yako, niazime utulivu wako, nikupe sasa, nikushushie nondo kama ambavyo nimefuatilia na kufanya research kwa ajili ya kunufaisha wewe pamoja na marafiki zetu ambao wanatufuatilia. Well, tunavyosema MOFA kwanza ni kifupi ambako kirefu chake ni Ministry of Foreign Affairs, kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ya Taiwan, ambayo hii imeset scholarship program hii maalum sana kwa ajili ya kuwa encourage wanafunzi wa kimataifa ambao kama walivyosema lengo kuu ni kwa wale wanafunzi ambao wanatokea nchi zenye ushirika na Taiwan, tunasema diplomatic allies.
Ndio.
Kwa mfano kama Afrika kuna nchi takriban 5 kama Ivory Coast, Nigeria, Eswatini, Somaliland pamoja na South Africa. Lakini kwa mujibu wa MOFA wenyewe wanasema kuna room kwamba there is a special consideration kwa wanafunzi kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo hii inawafanya kwamba hata wewe ambaye unatoka Tanzania au nchi nyingine ambayo haina ushirikiano wa kimataifa, I mean wa kidiplomasia pamoja na Taiwan, unaweza kuwa considered na kupata scholarship hii. Kwa hiyo Bwana Badman, naomba nikufungulie fursa nyingine Ya wewe kupata scholarship mbali na MOE na ICDF.
Yeah, kwa kweli na itabidi hapa nifungue ubongo wangu.
Sasa scholarship hii kwanza ni scholarship ambayo ina marupurupu mengi yenye faida nyingi, na ni scholarship ambayo imegawanyika kwa sehemu kubwa mbili.
Mhm.
Sehemu ya kwanza tunaita MOFA LEP scholarship.
Mhm.
Sasa MOFA LEP scholarship ni nini? Hii ni tunasema inaitwa Pre-Degree Mandarin Language Enrichment Program. Kwa hiyo ile LEP inasimama kama Language Enrichment Program, ambayo hii inalenga kwa mtu ambaye anakuja kusoma Kichina.
Mm.
Huenda wewe unataka kusoma kozi ambayo ile kozi inafundishwa kwa lugha ya Kichina.
Mm.
Sasa ukifika hapa huwezi moja kwa moja ukaingia darasani ukaanza kusoma degree kwa njia ya Kichina, ndugu yangu, kidogo itakuwa changamoto.
Mm. Nikisanga.
Kwa hiyo itabidi at least to take mwaka mmoja kusoma lugha ya Kichina.
Mm.
Ama huenda pia utasoma degree ambayo inafundishwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini unataka tu kusoma Kichina kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo utakuwa enrolled katika programu hii ambayo tunaita LEP, Language Enrichment Program.
Ndio.
Na hii ni program ambayo ipo chini ya MOFA, na ni program ambayo mnufaika wa programu hii anaweza kupatiwa tunasema ile living allowance ya mpaka kufikia NTD 28,000 kwa mwezi.
28,000?
Kwa mwaka mzima ambao utasoma Kichina.
Eh, mbona kama vile sasa hivi nifute kitu cha MOE na ICDF, maana mpaka sasa hivi unavyoniambia hivyo kwa kiasi kilichotajwa na nikikumbuka kiasi cha nyuma kwenye hizo aina mbili za scholarship, naona mbona kama ni kidogo.
Sasa achana na 28,000, hiyo ndogo sana. Ngoja sasa nikupe kitu kizito kabisa.
Eh.
Sasa ukiachana na hiyo language enrichment program, kuna degree program. Sasa labda huenda wewe bwana Badman umemaliza labda masters unataka kusoma PhD, au umemaliza bachelor unataka kusoma masters, au umemaliza tu high school au diploma kule kwenye nchi zetu za Uswahili, Tanzania, Kenya, Uganda, unataka kuja kusoma degree.
Mm. Mm.
Una kwa zile tunaziita degree program ambazo ni bachelor, master pamoja na PhD. Kama ukifanikiwa kupata MOFA scholarship utakuwa unapatiwa living allowance ya mpaka kufikia NTD 33,000 kwa mwezi.
Eh. Si mshahara, si minimum wage ya Taiwan inakaribia au iko kwenye level hiyo?
Kwa yani ni hatari.
Ah, ni hatari, ni pesa nyingi sana.
Ni nyingi, ni nyingi sana, kwa sababu nadhani kama unakumbuka kuna ile scholarship ilikuwa inatoa 15,000 kwa mwezi kwa watu wa bachelor.
Eh, eh, nakumbuka.
Sasa hii maanake ni mara mbili yake, 33,000.
Ah. Sasa hii kitu ni babu kubwa aisee.
Kwa hiyo hii ni scholarship nzuri sana kwa wenzetu na marafiki zetu ambao watabahatika kupata scholarship hii, maanake tunasema wame hit the jackpot.
Babu kubwa.
Sasa kama nilivyosema, hii ni scholarship ambayo ina mafungu makubwa mawili ya LAP program na degree program. Na kwa LAP program ni kwa mwaka mmoja tu scholarship, na kwa zile degree program zile scholarship duration inategemea na program. Kwa mfano kwa mtu ambaye atapata scholarship hii na atakuja kusoma undergraduate program kwa maana ya bachelor,
Mm.
scholarship yake itakuwa mpaka maximum miaka 4. Na kwa mtu ambaye atakuja kusoma masters kama hapo level ulipo sasa hivi bwana Dr.
Oh. Mm.
Badman, future Dr.
Yeah. Future doctor.
Badman, ni miaka 2.
Yeah.
Na sasa baadaye sasa unapoelekea kuwa Dr. Badman kwa maana ya PhD program ni miaka 4 maximum. Kwa hiyo na hiki kipindi kinakuwa continuous, no breaks.
Mm.
Kwa maana yake huwezi ukasema eti kwamba nataka kupostpone mwaka mmoja, hapana.
Ndio sana con Oh.
Wanasema ni continuous with no breaks. Yeah. Na
Kwa hiyo hata ukipata matatizo inaonekana hii scholarship inakuwa cancel.
sasa inategemea na aina matatizo. Unajua kuna matatizo yako very sensitive kwa that they might consider.
Mm.
Lakini kipindi sasa cha scholarship, kama unakumbuka scholarship ya MOE tulivyoongea katika kipindi kilichopita, mwaka wao ulikuwa unaanza Septemba 1 mpaka Agosti 31.
Mm. Ndio.
Sasa kwa MOFA ile scholarship award period inaanza Agosti 1 ya mwaka husika mpaka inapoisha, kwa ni Agosti 1 mpaka Julai 31 mwaka mmoja, Agosti 1 mpaka Julai 31 mwaka wa pili na kuendelea.
Ah.
Kwa kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo manake wewe unapofika Taiwan, manake vyuo vingi huwa vinafunguliwa Septemba, unajua mwanzoni.
Mm.
Kwa unapofika Agosti Kwa hiyo pale ile scholarship inaanza kwa ule mwezi wa unaofika Taiwan, mwezi wa 8.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa uwe sasa uwe ushakuwa enrolled kwa wakati huo. Kwa hiyo sasa vigezo kama kawaida.
Mm.
Kigezo ni nini? Kigezo cha kwanza kabisa cha wewe kupata scholarship hii uwe ni umehitimu high school na kuendelea.
Mm.
Kwa either ni high school graduate au diploma graduate, wewe utakuwa eligible na scholarship hii katika ngazi ya bachelor level. Na kama umehitimu bachelor, wewe utakuwa eligible na scholarship hii katika ngazi ya masters. Na kama umehitimu masters, utakuwa eligible na scholarship hii katika ngazi ya PhD. Kwa hiyo ndugu yangu, nafikiri hapa wewe sasa hivi uko eligible.
Mm.
Kwa mfano hapa ukamaliza level hiyo, kwa hiyo ipo room ya wewe kwenda kuwa Dr. Badman. Lakini kingine inatakiwa usiwe raia wa serikali ya Taiwan. Sawa, Republic of China, Taiwan.
Mm.
Lakini kingine tunasema usiwe an overseas compatriot student. Sasa overseas compatriot student ni nini?
Umenichanganya hapo.
Kuna wanafunzi ambao wana asili ya Taiwan lakini hawaishi Taiwan.
Wana.
Unakuta labda mtu ana asili ya Taiwan lakini kazaliwa maybe USA, ameishi USA, ila anakuja kuchukua elimu yake Taiwan.
Mm.
Sasa yule hawezi kupata MOFA.
Hey.
Kwa wale wanaitwa overseas compatriot student. Sasa najua wewe ni Mbantu na umeishi Tanzania, umekuja Taiwan kusoma. Kwa wewe ondoa shaka, wewe Mswahili kabisa wewe.
Piwa kabisa.
Tunasema ulumbi kila pahala. Kwa wewe swala hilo kwako ondoa shaka, unakizi kabisa vigezo vya wewe kusoma scholarship hii.
Ah, kwa kweli.
Lakini kigezo kingine ni kwamba uwe hauja attend taasisi yote ya kielimu Taiwan katika level ile ambayo unaomba. Kwa mfano Bwana Badman, mimi najua umechukua bachelor Taiwan.
Mm. Eh.
Kwa uwezi ukaomba MOFA scholarship tena kwa bachelor degree nyingine Taiwan kwa sababu umesoma Taiwan bachelor.
Mm.
Au kwa mfano umesoma masters Taiwan, huwezi ukaja kuomba MOFA scholarship nyingine kwa level hiyo ya masters.
Mm.
Sasa kwa mfano labda umemaliza masters wewe Taiwan, level ambayo unaweza kuomba kwa kupitia MOFA scholarship ni PhD level.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kwa mfano kuna rafiki yetu labda amemaliza bachelor Tanzania, anasema ngoja nikapiga bachelor nyingine Taiwan, yeye anaweza.
Mm. Mm. Ah.
Labda mwingine ametoka kumaliza masters pale Makerere University Uganda, anakuja huku anataka kusoma masters nyingine, yeye hiyo room ipo.
Mm.
So long as kama ile level ambayo unataka kuapply haujaichukulia Taiwan ni sawa.
Ah.
Lakini kwa mfano kwa ndugu yangu Badman hapa sasa, the only option yako ni kwamba kwa sababu unajua wewe ni mvivu mvivu sana kwenda kule level za doctorate, kwa ni the only option wewe ni kuendelea na doctorate degree kama unataka kunufaika na MOFA scholarship na kulamba zile 33,000 za kila mwezi.
Eh. Ah, najifikiria sana. Mm. Yaani wewe mpaka sasa hivi umeshabadilisha tayari akili yangu yote. Sasa hivi nawaza kuchukua hiyo PhD, maana nilikuwa nawaza nichukue masters nyingine kupitia hizo scholarship, lakini mpaka sasa hivi kila scholarship naona inanikataa. Inaniambia lazima niendelee mbele zaidi.
Yeah, kwa hiyo na kingine usiwe exchange student. Unajua kuna wanafunzi labda unasoma University A ambayo ina partnership na chuo labda cha Taiwan. Kwa hiyo labda unakuja kusoma Taiwan kwa semester moja au mbili kwa makubaliano ambayo yamewekwa kati ya chuo chako na labda chuo cha Taiwan.
Mm. Mm.
Kwa kama unakuja kwa mfumo huo hauwezi kupata MOFA scholarship.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa ukija uwe ni full time student wa chuo cha Taiwan kwa kuja kusoma kwa degree level. Lakini kingine, kama wewe ulishawahi kupata scholarship chini ya serikali ya Taiwan au taasisi nyingine ambazo zinashirikiana nazo, alafu scholarship ile ikawa cancelled, ikawa revoked, hauwezi kupata MOFA scholarship.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo na hii sasa ni wito kwa unapopata scholarship kama hizi inabidi uzingatie vile vigezo na masharti ili kuhakikisha kwamba unailinda scholarship yako, kwa sababu ikiwa cancelled maana yake huwezi kupata nyingine.
Oh.
Kwa mfano wewe ulipata MOE scholarship alafu ukazingua, inakuwa kisanga kupata MOFA scholarship.
Mm, mm, mm. Eh.
Ushaona?
Kumbe wameweka hizo sheria.
Ya, au ulipata SDF scholarship alafu ukasema kwa sababu wewe ndugu yangu nakujua wewe na vitu vya health ni tofauti.
Eh. Kabisa.
Sasa kwa mfano labda unataka PhD ukaenda ukachukua ile global health alafu ukaona hatari kwa ile scholarship ikawa cancel, hauwezi kuja kupata MOFA scholarship.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Hivyo ndo vigezo ambavyo kwa mtu ambaye anataka ku apply MOFA scholarship anatakiwa inavyo. Kwa hiyo kikubwa kwamba wewe ni sio raia wa Taiwan na una vile vigezo vya kielimu, zile academic requirements ambazo vinakuwa specified na chuo husika, kwa maana ya either una bachelor, either umehitimu high school, either una masters, basi unaweza kusoma. Sasa kingine, application process ipoje? Au kabla ya application, mimi naona kwanza nikupe kwanza, kwa sababu sitaki kukupeleka uende ku apply kabla ya kujua nini na nini unapata
Unajua kama kipindi chetu kinavyoongea kinasema sanuka na Authentic Swahili.
na Authentic Swahilian Tips. Sasa nadhani hizi tips inabidi ziende ulumbi kila pahala.
Yaani ulumbi kila pahala. Kwa maana kwamba hapa inanibidi unisanue.
Ehe. Ndio.
Yaani unisanue ipasavyo ni kuelewe. Maana hapa kabla hujafika huko nilikuwa najitafakari mara nyingi sana hapa. Hii kitu kinawezekana vipi? Bado sijapata majibu, naamini kwa sababu bado hatujafika mwisho. Ila tukifika mwisho na hakika nitakuwa nimekuelewa zaidi.
Kwa kama nilivyosema, wewe mwanafunzi ambaye unatokea labda nchi ambayo ina diplomatic relationship na Taiwan, au hata kama nchi ambayo haina diplomatic relationship na Taiwan, unaweza kupata special consideration. Kwa hiyo sasa unataka kuipata scholarship hii, nini na nini utapewa? Cha kwanza kama nilivyosema, utapata living allowance. Kama utakuja kusoma Kichina kwa mwaka wa kwanza, utapata 28,000 kila mwezi as living allowance. Na hii masharti ni kwamba kwa wiki inatakiwa usome kwa masaa 15, the learning hours. Kwa hiyo on average labda ya masaa 3 kwa kila siku kipindi, kwa siku 5 za wiki.
Yeah.
Kwa hiyo ni 15 hours per week. Kwa lugha ya Kizaramo tunasema 15 hours per week. Na kwa mtu ambaye unakuja kusoma degree program kama nilivyosema, ile stipend ni 33,000. Lakini kingine ambacho wanakava MOFA, wanatoa tiketi ya ndege bwana, kama ICDF.
Tiketi ya ndege?
Na unajua kufika ndiyo kisanga, kwa sababu huenda una ndoto za kuja, kwa sababu wanasema mwanzo mgumu. Unajua inawezekana mtu ukasema bwana, mimi nikienda Taiwan najua nitajitafuta alafu niangalie nafanyaje, lakini sasa unafikaje Taiwan?
Hiko ndo kipengele.
Na hapo ndo kisanga. Na ndo maana nilianza kuwaambia marafiki zetu kuhusu ICDF scholarship wakati ule, kwa sababu ni scholarship ambayo inawapa tiketi ya ndege. Kwa mfano tulizungumza kuhusu MOFA scholarship, watatoa ada, wanatoa na ile stipend, lakini tatizo ndipo kwenye tiketi ya ndege. Sasa hii ya MOE scholarship, lakini hii MOFA scholarship baba, tiketi iko.
MOE hiyo. Tiketi ipo.
Tiketi ipo bwana.
Kwenda na kurudi au kwenda?
Ipo sasa tiketi one way. Sasa tiketi one way kwa hizo ni kwenda kurudi. Kwa kuna form maalum ambayo unajaza kwa ajili ya kuomba tiketi ya ndege economy class.
Nilikuwa najiuliza mpaka leo naamini maybe baadaye naweza nikazisikia.
Ndio.
Nishakusikiaga kuna aina za scholarship ambazo zinatoa tiketi za kwenda kurudi nyumbani kusalimia. Hiyo MOFA scholarship inatoa iko kitu au
Sasa hapa kuna tiketi moja ndugu yangu.
na maybe unajua kuna muda kuna vitu waga vinatokeaga. Mfano kuna zile awards au unaweza ukawa maybe wanatoa zile, kuna offer. Kuna baadhi ya scholarship inatoa offer kama mwanafunzi akifanya vizuri. Nimeshawahi kusikia kwa marafiki zangu. Yaani unaponiambia hivyo kwa MOFA inawezekanika, nishawahi kusikia. So MOFA maybe nilisikia tu scholarship za maybe nchi zingine. Je, na kwa hii kwa
Kwamba labda kwamba unaweza kusafiri kwenda sehemu fulani. Sasa hiyo
yaani kama kwenda kwenye conference kitu kama hicho.
haijawa specified kwa MOFA, lakini sasa hiyo unajua hiyo ina kipindi chake maalum ambao tutaongelea katika episode zijazo, kwa sababu ukija Taiwan of course katika vyuo vingi kuna fursa kama hizo, unaweza ukapata fund ya kuattend conferences au kufanya research.
Yeah.
Hizo fund zipo, lakini sio chini ya MOFA scholarship. Kwa hiyo hapa vitu utakavyopata ni ile stipend ya kila mwezi.
Hapo sawa.
Ndugu yangu, ukienda kusoma ili uje kuwa Dr. Batman utapata 33,000 kila mwezi katika kipindi chote ambacho cha masomo yako nchini Taiwan.
Sifanyi kazi kabisa Taiwan.
Hapo na ninapokujua kwa uvivu wako, sikuoni ukienda kazini ndugu yangu.
Siendi tena kazi.
Najua ni wewe ni kulala, kuamka, kwenda darasani, kurudi.
Nani?
Nakufahamu vyema.
Ya, sasa mimi kama nilivyoongea mara kwanza, mimi nimekuja huku kwa lengo la kusoma tu.
Ndugu Batman, nakufahamu vizuri. Ndio. Ndio.
Vitu vingine nafanya endapo ikinibidi. Lakini kama nikiona nimepata kwa ajili ya kujibu, kama nikiona kuna vitu vingine vinawezekana kama hizo fedha unapewa fedha za kutosha, Mimi sina budi kukaa ndani.
Kwa ajili ya kujikimu tu.
Kwa sababu gani? Naweza nikafanya yote alafu mwisho wa siku maybe hizo hela naenda kuzitumia ni sasa tuna hizo ambazo nitakazokuwa nazo.
Kwa sababu actually NTD 33,000 kwa mwezi ni pesa ambayo inatosha kabisa wewe kujikimu zile basic necessities ambazo wewe unahitaji kujihudumia, tukianzia meal, accommodation, pia zile expenses ambazo unatakiwa ulipia hapa kama tuition fee pamoja na vitu vingine.
Yeah, basic needs. Yeah. Yeah. Kwangu mimi binafsi mpaka sasa hivi, kwangu mimi binafsi mpaka sasa hivi ni hela ambayo mimi ndo natembea nao mara nyingi sana.
Yeah.
Yaani hiyo ndo mimi ndo budget, yani kwenye kichwa changu hii ndio hela ambayo nasema Taiwan nikipata, natulia na zangu ndani, nakula, na nyamaza, nasoma, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mipango yake na kitu anachokifanya.
Unakula, unanyamaza.
Unaelewa, kuna muda unaweza ukaenda sehemu hivi ukawa unahisi kwamba nikifanya vitu zaidi ya hivi maybe huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia kitu gani.
Sasa Bwana Badman, kama unahitaji kuipata hiyo iko kiasi cha pesa ambacho utakuwa unapatiwa kila mwezi kwa ajili ya kujikimu, living allowance.
Unaelewa? Mm. Mm. Mm.
Sasa naomba ufuate hatua zifuatazo na unisikilize kwa makini ili uweze kuwa mnufaika wa hivyo ambavyo nimevitaja. Cha kwanza, inabidi ufanye application katika chuo husika. Sasa kwa mfano, ndugu Badman, unataka ukasomee unasi katika chuo fulani, kwa hiyo itabidi sasa ufuate zile admission requirement za kile chuo ambacho unataka kusoma.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa sasa cha kuzingatia hapa ni kuangalia zile admission requirement, lakini pia na zile dates.
Ndio.
Kama nilivyosema, unajua hizi scholarship zinaanza fall semester.
Mm.
Tunavyosema fall semester ni semester ambayo inaanza September mpaka January, alafu February mpaka spring, February mpaka June ni spring semester.
Mm. January, June. Mm.
Kwa ile fall semester ambayo inaanza September, ile ndio ambayo sasa kama uta apply scholarship manake utaanza kusoma fall semester.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uangalie requirement za vyuo ambavyo unaomba, ile fall admission inafunguliwa lini.
Mm. Mm. Ndio.
Sababu kama nilivyosema, kila chuo kina mfumo wake na tarehe zake za kufanya application, udahili ule.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vyuo unakuta labda lile dirisha la udahili ni refu, lakini kuna baadhi ya vyuo unakuta dirisha la udahili ni fupi.
Mm.
Na kuna baadhi ya vyuo, kuna baadhi ya program ambazo unaenda kuzisoma zinafunguliwa katika dirisha moja tu. Unajua kuna program ambayo dirisha la udahili ni spring tu, na kuna program ambazo dirisha la udahili ni fall tu.
Mm.
Kwa hiyo inabidi uangalie.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema unapofanya uchaguzi utapitia vyuo mbalimbali na kusoma zile tunasema zile prospectus, ukaangalia vigezo vyao na tarehe na vitu kama hivyo na zile admission requirement.
Mm.
Kwa mfano baadaye nadhani tutazungumza katika vipindi vijavyo namna ya kufanya applications katika vyuo vya Taiwan. Kwa hiyo hapo inabidi kwanza ufanye application.
Mm.
Baada ya kufanya application, kwa utakuwa na proof ya wewe kufanya application, either screenshot
Mhm.
au barua ya confirmation kwamba umefanya application na vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa baada ya wewe kufanya application, sasa ndo utakuja kwenye upande wa kuapply MOFA. Kwa cha kwanza itabidi uzungumze na ubalozi. Unajua inabidi wacheki kama nilivyosema kwenye MOE, inabidi washtue kidogo, watumie email kwamba mimi nataka kufanya.
Mm. Unajua kwangu mimi binafsi naweza kusema serikali ya Taiwan sijajua, kwa sababu nchini kwetu ni ngumu sana kupata hizo access za kuongea na taasisi fulani na kupata majibu ukapata majibu kwa haraka zaidi.
Ndio. Yeah. Ni emails alafu wako very responsive. Kwa hiyo utatuma email kuwataarifu kwamba unataka kuapply MOFA scholarship.
Ah,
Kama nilivyosema, ukituma email unaongeza possibility ya wewe kuwa considered, kwa sababu wanakuwa hata utakapotuma application yako baadaye wanakufahamu, bwana Batman huyu alitucheck kuulizia scholarship hii na alituambia kwamba atatuma application zake.
mm. Oh. Mm.
Na hii inakuwa rahisi kwamba hata huenda baadaye wakati umetuma huenda labda haijafika bado, wakakutumia email kwamba ulisema utatuma application, mbona hatujaipokea mpaka sasa hivi?
Eh. Mm.
Unajua?
Ah, sawa. Unajua hivyo naambia hivyo nikaa nakumbuka kwa
Unajua unapotoa taarifa kwamba mimi nakutembelea, unapotaka kumtembelea mtu unapomwambia, kuna possibility kubwa sana ya kwenda pale ukakuta chakula kizuri.
mm.
Lakini unapomtembelea mtu bila taarifa, ndugu yangu, unakuta na miogo mibichi.
Ah. Nakutana na miogo mibichi.
Kwa hiyo hatua ya kwanza, jaribu kuwasiliana na ubalozi kuwaeleza nia yako na dhamira yako wewe ya kufanya maombi ya scholarship hii kupitia kwao. Lakini kingine, kwa hiyo application ya scholarship hii huwa inaanza Februari kila mwaka, Februari 1 mpaka March 31. Kwa hiyo utajaza application form. Katika application form kuna vitu sasa inabidi pia uviainishe. Kwa hiyo utajaza taarifa zako zote, study plan yako na vitu vingine kama hivyo, na chuo ambacho unaomba unaenda kukisoma utakielezea pale. Kwa baada ya kumaliza ile application form utaiprint, utasaini, alafu utaambatanisha vitu vifuatavyo. Nisikilize kwa makini nini uambatanishe.
Ya, nakusikiliza.
Kwa cha kwanza kama nilivyosema, utaambatanisha application form. Cha pili utaambatanisha photocopy ya passport yako,
Pasipoti bado inahitajika.
bado inahitajika. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa baada ya kuwasilisha pia photocopy ya passport yako, itabidi pia uambatanishe photocopy ya vyeti vyako. Kwa kama unaomba bachelor, itabidi uambatanishe photocopy ya vyeti vyako vya high school ama vya diploma. Kama unaomba masters, itabidi uambatanishe photocopy ya vyeti vyako vya bachelor pamoja na transcript. Kama unaomba PhD vile vile kadhalika utaambatanisha vya masters. Lakini pia utaambatanisha cheti cha English as ile test, proficiency test.
Ngoja nikuulize kitu.
Ndio.
Kwenye kuambatanisha hizo photocopy, mfano kwa mtu anayetokea Tanzania na Taiwan, hizo photocopy zinatumwa kavu kama zilivyo bila mfano muhuri wa mwanasheria.
Yeah. Sasa mihuri ni muhimu sana, kama nilivyoongea katika kipindi cha utangulizi, unavyotuma hizi dokumenti zako, unajua sasa hivi ni rahisi sana mtu akatengeneza tu document alafu akaituma. Kwa hiyo ili kuonyesha uhalali wa ile document, inatakiwa ile document ithibitishwe na mamlaka husika.
Yeah.
Kwa mfano Tanzania inategemea na aina ya cheti ambacho unatuma. Kwa mfano kama unatuma cheti cha high school, kile cheti kinatakiwa kiwe na muhuri wa kwanza wa NECTA. Sababu nakumbuka kwa mfano sisi wakati tuna apply bachelor degree kuja hapa tutumia vyeti vya high school.
Yeah.
Ilibidi tuende NECTA kupata muhuri. Nadhani NECTA kwa Dar es Salaam walikuwa pale hivi Kijitonyama au Mwenge ile, karibu na TBC, karibu na ofisi za TBC pale.
Yeah, ni Kijitonyama, kitu kama Kijitonyama, katikati ya Kijitonyama na Mwenge.
Kwa hiyo Kijitonyama ile, kwa sababu unajua Kijitonyama na Mwenge muda mwingine ni ngumu sana kutofautisha. Kwa hiyo utapata ule muhuri kutoka NECTA, lakini pia utabidi pia upate muhuri wa mwanasheria, lakini pia muhuri wa Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo hiyo process tunaita authentication. Kwa hiyo unaposikia unatuma document zako kwa ubalozi, vile vyeti vyako kama havijapatikana Taiwan, nje ya Taiwan, inatakiwa viwe authenticated.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo viwe na muhuri, kwa muhuri wa mwanasheria, muhuri wa Wizara ya Mambo ya Nje, ili ule ubalozi wakiangalia kwamba wajua kwamba hiki cheti ni halali, kimethibitishwa. Kwa hiyo utaambatanisha hivyo vyeti, lakini pia utaambatanisha na kile cheti cha proficiency either ya English au ya Kichina. Kwa sisi ambao tumesoma English taught programs sio muhimu sana. Otherwise kama ubalozi utasisitiza.
Utaka tu.
Lakini kingine utaambatanisha document nyingine ambazo zina relate kama nilivyosema. Unajua inawezekana una cheti ambacho unahisi cheti hiki nikiweka kitaongeza uwezekano wa mimi kuchaguliwa. Kwa huenda labda kuna competition ulishiriki ambao ni ya kitaaluma ambao ulifanya vizuri, kwa ukapewa cheti. Kwa ni vyema pia ukaambatanisha ili kuongeza uzito katika application yako. Na kama wewe unataka kuomba program ya inafundishwa kwa Kichina, kwa hiyo itabidi uambatanishe cheti kinachoitwa TOCFL, Test of Chinese as a Foreign Language. Kama unataka kusoma degree ambayo inafundishwa kwa Kichina. Unajua kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye Taipei, chuo kikuu kile cha National in Taipei Taiwan University, NTU.
Eh. Yeah. National Taiwan University.
Alikuwa anasoma course after it was engineering kwa Kichina, imagine.
Yeah. Yeah.
Kwa ni hatari. Kwa hiyo baada ya hapo Kwa hiyo inabidi uambatanishe hizo document alafu uzitume kwa ubalozi. Kama nilivyosema, kutuma kwa mfano kwa wengi sana ambao wanatokea Tanzania, njia rahisi ya kutuma ni kupitia DHL. Kwa mfano kwa Taiwan tunatuma kwa DHL au hata kwa njia ya posta.
Bado. Yeah.
Kwa mfano unajua kwa Taiwan kutuma njia ya posta ni cheap zaidi.
Yeah. Kwa cheap zaidi, lakini na kwa mimi experience yangu posta hizi posta system haziko kila nchi. Kuna baadhi ya nchi hamna. Kuna baadhi ya maeneo hawaja hizi huduma za posta hazijafika, ila DHL ndo uhakika.
Kuna baadhi ya maeneo huduma za posta ni changamoto kidogo, ila DHL tunasema kwamba ni reliable services.
Ni changamoto ya. Yeah. Na zipo nyingi sana kila sehemu. Sababu mfano yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kuambatanisha vitu vyako na kutuma, pia ni bora zaidi baada ya kutuma labda siku tatu baada ya kutuma ukajaribu kuwa check ubalozi kuuliza kama wamepokea dokumenti zako ili kuwa na uhakika zaidi. Na kama nilivyozungumza wakati nazungumzia kuhusu MOE scholarship, ni vyema kutuma mwanzoni wa application ama katikati, na sio kuchelewa mpaka kufika wakati wa deadline, kwa sababu hii mifumo ya logistic kutuma vitu kuna changamoto nyingi. Wakati mwingine unakuta vitu vinakwama, kwa hiyo kuna delays. Kwa hiyo ukituma labda wiki ya mwisho, kuna possibility kubwa na kuna risk ya wewe labda document yako isifike kwa wakati, na kama ikichelewa kufika, maanake ubalozi wao hawatozingatia umetuma lini.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa ifike ndani ya ule muda ambao kwa kabla ya Machi 31 kitu inatakiwa kiwe kishafika.
Kisha tu.
Kwa hiyo ni bora labda ukatuma labda Machi mosi, ni vyema zaidi, unakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa document zitakuwa reviewed na ubalozi, kwa watapitia, kwa wakiona kwamba document zako ziko vizuri, una grade nzuri, watasema bwana Badman atafaa. Kwa kuna review committee ambayo itakaa kuselect watu ambao wamekidhi vigezo. Kwa ukichaguliwa, ubalozi utawasiliana na wewe kwamba sasa bwana Badman amekidhi vigezo, tunahisi anastahili kupata MOFA scholarship. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wewe utawapatia ubalozi admission notice kama umekubaliwa kusoma chuo cha Taiwan. Kwa mfano labda uli apply, tuseme kwa mfano National Taiwan University uli apply, kwa hiyo umepewa admission notice na National Taiwan University, itabidi wapatie ubalozi ili sasa waanze kuprocess scholarship yako. Kwa hiyo baada ya hapo utajaza form nyingine, kwa mfano ile form ya tiketi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaanza safari yako kuja Taiwan, then ulumbi utaanzia hapo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unaweza kufaidika navyo kama ukiwa mtu ambaye unapata MOFA scholarship. Sasa sijui una swali ndugu yangu Badman hapo?
Ya, hapo kidogo nimekaa nikana kuna kitu nimekifikiria kimekuja yani chap chap kwenye kichwa changu.
Ndio.
Unajua umezungumza sana kuhusu hizo aina za scholarship.
Ndio.
Na mimi ninavyojua kwamba kuna hizo sijajua, maybe inawezekana ikawa iko nje au kwa the way iko nje ya iko kitu au the way unavyofahamu na kwa ulivyosoma na ulivyoelewa na maybe kama ulivyosema kwamba umeangalia kwa kina zaidi, ni kwamba kuna ile aina ya naweza kusema kwamba priority kwa watu fulani kupata hii, ukiachana na masuala ya maybe hizo masuala ya nchi na nchi kuwa na ushirikiano, maybe kuna kitu kama gender, jinsia, au maybe watu wenye matatizo.
Hapana.
Wamelizungumziaje au ni kwa ajili ya watu wote, hawa hawana ubaguzi wowote,
Hapana, hawana ubaguzi. Hawana ubaguzi. Kwa hiyo masuala ya jinsia hawajaweka.
walemavu,
Hakuna waangalii mlemavu, hawaangalii uko kwamba hauna ulemavu, wanachoangalia tu kwamba you are academically capable ya kufanya vitu.
eligible.
Na age, kwa mfano kwa MOFA niliona age imekuwa mention, lakini age waliweka sio maximum age. Wameweka minimum age kwamba inatakiwa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na kwa sisi mifumo yetu ya kielimu unajua ukimpaka unamaliza high school lazima uoshe una zaidi ya miaka 18 kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo. Na kingine nadhani pia kwa faida ya marafiki zetu ambao wanatusikiliza na kutazama, scholarship hii kama ilivyo ICDF na MOE, mpokeaji wa scholarship hii anaruhusiwa kufanya kazi kama part-time students, a part-time worker hapa Taiwan. Kwa hiyo ukifika labda unakuja kusoma program degree labda au masters au PhD na umepata MOFA scholarship, baada ya kufika hapa, kwa sababu itabidi ukifika, kwa sababu utakuja utakuwa na ile visa, resident visa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utahitajika kuapply ARC ambayo ni kibali cha mkazi ndani ya siku 15.
Mm.
Kwa hiyo ukishapata kile kibali unaweza kuomba work permit, kibali cha kufanya kazi, ambapo hiyo kitakuruhusu wewe uweze kufanya kazi, tunasema part time jobs, ambazo kisheria kama nilivyosema katika vipindi vilivyopita kwamba kisheria kwa mwanafunzi haitakiwi uzidishe masaa 20 kwa wiki kwa kipindi cha semester, na kwa kipindi cha likizo labda summer vacation au winter vacation unaweza kufanya kazi mpaka kufikia masaa 40 kwa wiki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lakini sidhani kama umepata MOFA scholarship utawaza kuhusu kazi. Unapokea 33,000 kwa mwezi mzee.
Ndo si kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nikipata hii MOFA scholarship, mimi kazi yangu ni kusoma, kukaa ndani kusoma, kukaa ndani kusoma, kula, yani nitakuwa nafanya vitu vyangu the way vile ambavyo nilivyovipanga.
Ndio. No stress. Yeah.
Kwa sababu sometimes hizi scholarship zinatufanya tufanye vitu vingine zaidi ya elimu, kutokana na tuna uhitaji mkubwa sana wa fedha kwenda maybe ndio hiyo kulipa kuhusu kulipa swala la ada.
Ni kweli. Kwa hiyo ndo maana tunawaambia marafiki zetu kuhusu scholarship hii, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wewe unapokuja kusoma uwe na peace of mind,
Yeah.
ile akili yote iwe katika kusoma, kwa sababu unajua unapoanza kusoma alafu pia unawaza masuala ya kiuchumi, changamoto za kiuchumi inakuwa ni tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo unapopata scholarship kama hizi inakuwa ni faida kubwa sana kwako. Kwa mfano hii ni scholarship nzuri sana kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Mwenyewe nafikiri labda ningekuwa nazifahamu scholarship hizi tangu awali, huenda hii ilikuwa ndio ningeanza nayo huenda hii.
Mm. Inanifanya niwaze nirudi nyuma. Yaani kama vile miaka au siku zirudi nyuma, niseme nianze upya tena kwa vitu ninavyovisikia, kwa sababu hii elimu tunayopata sasa hivi au tunayopata mimi na ndugu watazamaji, na hakika kama mimi nisema ningepewa chance ningerudi nyuma nikasema ngoja nianze upya na apply kila kitu, umeona, ili nipate.
Sasa ndio.
Lakini kwako wewe hapa sasa hivi una fursa, kwa maana kwamba ndio kwanza unasikiliza na ndio kwanza unaanza, unaweza uka-apply ukapata, mwisho wa siku ngoja baadaye ukamshukuru Mungu na ukawashukuru vile watu wengine waliokusaidia, na vile vile hata wewe mwenyewe ukawa at least una kitu fulani katika maisha yako umekifanya tofauti na ulivyodhani mara ya kwanza.
Unaanza.
Maybe umeona kuna vitu vingine ni vigumu, haviwezekani, lakini kupitia hii platform kila kitu kinaweza kuwa rahisi kwako na ukaelewa na ukafanikisha mambo yako.
Na uzuri ni kwamba ingawa hauwezi kurudi nyuma, lakini unaweza kuendelea mbele ndugu yangu. Ndio maana zipo faida ambazo wewe unaweza ukazipata pia hata kama bado labda ushasoma Taiwan kwa kipindi kirefu, umesoma bachelor, unaelekea kumaliza masters yako, unaweza ukaendelea mbele kusoma PhD na ukafaidika na scholarship hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo bado haujachelewa ndugu yangu.
Natamani ningekuwepo mwanzo. Unajua ukiwaza mbele hivi tayari nishapitia huko vigingi vingi sana.
Ndio.
Nishapambana na vitu vingi sana. Kwa maana nikivikumbuka vigingi vya nyuma, natamani ningekuwepo nyuma. Alafu sasa hivi ningekuwa at least nina mwanga na ninaelewa kitu gani cha kufanya. Lakini sasa hivi imekuwa mbele, it means nitakuwa tena ni focus na vitu vya mbele. Je, itakuja kunisaidia hiyo scholarship nikiapply na mfano nikaipata? Na nitaifanyaje? Na wakati kuna mazingira tayari nishafanya nyuma ambayo tayari nishajijengea mazoea. Kwa maana kwamba je, mbele itawezekanika nikipata hiyo scholarship?
Basi mimi naomba tu nikutakie kila la heri ndugu yangu katika application ambazo utazifanya. Ingawa ushauri wangu, naomba usifanye maamuzi kwanza, kwa sababu wakati nakwambia kuhusu SDF scholarship ukasema nitafanya hii, lakini ukawa una sita katika program, kwa sababu ulikuwa unaona zile PhD program zile tatu kwamba kidogo na kutokana na fani yako na academic background yako kidogo sio rafiki.
Mm. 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 Mm.
Nikakwambia kuhusu MOE scholarship ukasema kwamba ndo hapa hapa. Sasa leo nimekwambia kuhusu MOFA scholarship, naona mawazo yako yashamia hapa. Sasa nikwambie tu, kapu bado halijaisha.
Mm.
Bado kapu halijaisha, bado vitu vipo.
Bado
Kwa hiyo
nilikuwa na stress na scholarship, sasa hivi nilikuwa na stress ya kupata scholarship, sasa hivi na stress ya aina ya scholarship ambayo natakiwa ni apply.
Unajua hizi fursa ambazo tunazileta za scholarship unaweza ukazifananisha na nini?
Mm.
Na buffet. Unajua tofauti na unapokula chakula cha aina moja, lakini bwana upo kwenye sherehe pale kuna buffet bwana, hapa kuna vyuku, hapa kuna chips kidogo, hapa kuna wali maua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni wewe mwenyewe tu unachagua Uchote wapi? Kwa hiyo ili buffet bado lipo, ili buffet ni refu.
Kwa hakika aisee.
Kwa hiyo ndugu yangu, kuna swali lingine kutoka kwako au unahisi ndugu zetu wa marafiki zetu watakuwa nayo?
Mi kwa niaba yao naweza kusema maybe kwa sasa hivi maswali kwa eneo lililoelezea sina, maybe wao wanaweza baadaye wakashuka kwenye comment wakaandika, then tunaweza baadaye tukawasaidia kupitia hayo maswali yao ambao wameuliza, au unaweza ukawajibu hayo maswali ambayo umeuliza.
Ndio.
Lakini mimi kwa hiyo sehemu uliyoelezea kwa sasa hivi sina, maybe tutakapoendelea mbele naweza nikawa nayo hapo baadaye.
Basi ndugu yangu, nafikiri kama ulikuwa haufahamu kuna scholarships ambazo Watanzania wanaweza kufaidika nazo, ama MOFA scholarship ipo miongoni mwa scholarship ambazo Mtanzania anaweza kufaidika nazo. Nafikiri sasa unafahamu. Kwa hiyo ni jukumu lako kutumia information hii ambayo tulivyosema information is power. Kwa hiyo ni jukumu lako kutumia nguvu hii ambayo tumeitoa kufanya maamuzi sahihi, na kama nilivyosema usifanye maamuzi kwanza, kwa sababu bado zipo fursa nyingi, zipo scholarship za aina nyingi ambazo tunaendelea kukuletea. Sisi tunaingia chimbo kutafuta material ya kuwaletea nyinyi ndugu zetu ili muweze kufaidika kujibu maswali yenu yote. Na kama utakuwa na swali, maoni, mapendekezo au utahitaji ufafanuzi zaidi, usisite kutucheki katika page zetu za mitandao ya kijamii. Instagram bado tunapatikana kama Authentic Swahilians, tupo pia TikTok, tupo YouTube pale unaweza kushusha comment yako, lakini pia usiache kushare fursa hizi kwa wengine. Kwa hiyo unapoangalia video hii unaweza ukashare link kwa marafiki, lakini pia usiache kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe unapata uwezekano wa wewe kupata video hizi unaongezeka zaidi, na sio kupata tu basi kupata video hizi kwa wakati, uwe miongoni mwa watu wa mwanzo. Unajua kuna kitu kinachoitwa technology adoption model. Kuna wale tunaita early innovators, alafu kuna early majority, alafu kuna late majority, alafu kuna laggards.
Innovator.
Sasa mimi ningependa wewe ndugu yangu au rafiki yangu katika wale innovators au early
Early innovator. Eh?
majority, usiwe katika late majority au laggards. Ushaona?
Yeah.
Kwa basi kwa kusema hayo ni kuage tu rafiki yangu mimi pamoja na Badman hapa, Dr. Badman. Kwa mpaka wakati mwingine tena tukutane katika kudadavua fursa hizi ambazo unaweza kuzipata ukija Taiwan kusoma.
Future.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare content hizi. Asanteni sana. Bye.
Bye.